Makadija, Hebu njoo na hilo begi langu.
Abe mme wangu.
Muda wangu wa kuenda kazini bwana umefika, sawa? Na naona Hadija hali yake sasa hivi anaendelea vizuri. Yuko wapi kwanza Hadija mwenyewe?
Yuko ndani.
Yuko ndani huko.
Mm.
Hebu mwite.
Hadija, Hadija, njoo.
Ah, sasa Hadija, naona hali yako inakaa sawa mwanangu. Sasa mimi naomba nikuage Hadija, mimi naondoka, nitarudi mwezi ujao.
Sawa, unaenda wapi baba?
Naenda kazini huko Saudi. Zile kazi zetu zilitoka na mpaka sasa bosi anipigia sana simu hapo, kwa hiyo sina budi na kuacheni mimi niende zangu kazi. Sijui nikuleta zawadi gani mwanangu.
Yoyote tu, lakini tutakumisi sana baba.
Haya mwanangu, sijali, ni kazi tu. Sasa mkae makini mwanangu, sawa?
Sawa.
Kae makini, mama yako huyo hapa, tunakuachia huyu saizi mimi mwanangu naondoka.
Sawa.
Sasa mwanangu, mimi nikuage, nataka niende na mama yako atanisindikiza stendi huko, pesa utaenda zetu mwanangu.
Sawa.
Niendako ni mbali, nachokomba unitunzie mali yangu. Niendako ni mbali, nachokomba unitunzie mali yangu.
Vipi lakini?
Mimi mwamba, mimi niko fresh tu.
Uko poa kabisa wewe.
Hakika yani.
Vipi mwamba, mbona umetua sana?
Mimi nimetulia tu kuzuri tu kwangu.
Umetulia.
Eh, amani ipo.
Naona mmekaa hapa mnasubiri wanawake.
Hamna, tulikuwa tukuzungumzia wewe mwanangu.
Ukoona nizungumzia mimi?
Eh.
Ah, na lipi mimi mwanangu?
Shida ni moja tu mwanangu.
Wewe hauna mwanamke.
Yaani hapa mtaani tunakutafuta kweli, yani tunakusaka lakini hata demu huna.
Kwa hiyo mmepata mwanamke atamnioze?
Eh.
Mimi hawezi kunioza kama mimi. Mimi natembea na wanawake zangu kwanza. Mimi kwanza Mimi niko na mke wangu yani ambao ukikuonyesha hapa sasa hivi mwenyewe utasema kweli
Kivipi yani?
Mwanangu
mniozeshe.
Kwa nini?
Mwanangu?
Mimi niko na mwanamke wangu ambaye natembea naye popote, hata ukisema nimtoe hapa.
Mwanangu mwanga nini?
Yuko wapi?
Mbona tunapitiana kwenye uchawi tena? Si bora muone mwanamke yeye.
Tuonyeshe, tuhakikishe.
Sasa hiyo haina shida.
Ngwele.
Tumuone.
Huyu ndo mke wangu. Eh, huyu ndo mke wangu.
Hii chupa ndo mke wako.
Nimekwambia huyu ndo mke wangu.
Hilo jao mwanangu. Watuchanganya. Huyu sio mwanamke.
Ah, ah. Wewe ungesema nikuonyeshe.
Nionyeshe mwanamke.
Ah, tuonyeshe.
Sasa tulieni hapo hapo. Maana nyinyi wabishi. Du! Asha. Nenda kabadilishe nguo afu uje hapa. Kila siku nguo moja, nenda kabadilishe uje hapa.
Eh, mke wangu Aznati, basi nikwambie mwenzio, juzi kuna rafiki yangu fulani hivi aitwa Makonyezo, sijui kama unamfahamu.
Nafahamu.
Yule mwenye anapenda besti yako yule Hadija.
Nafahamu.
Da, basi juzi kanipigia simu mwenyewe, nilikuwa zangu huko chini bondeni huko, nilikuwa na mishi yangu kibao yani, ananiambia hawa rais uko wapi? Naambia mimi niko huku chini, hebu wahi hapo na pikipiki mwanangu. Da, nafika pale. Oya, yani yule demu mwanangu kapatwa na ajali, yani sijui hata ilikuwa kuwaje, yani chupa imedunga kiatu mpaka katoboa na huko. Eh, sasa basi jamani, mambo kama haya tena. Ndio yule mtu ananipigia simu yani, nakuta niko mbio, nilikuwa namfuata huyo mtu. Kasema lazima mpaka aje nimsimulie mke wangu, si unajua tena mimi mwenyewe na wewe chochote lazima nikwambie, kwa sababu da ya mwenyewe kucheki tu mke wangu, sitaki hata kukosea yani. Najua tena mapenzi mama Aznati, nakupenda sana mke wangu, kwanza jinsi nikikuona hivi.
Azinati, wewe ndo kipenzi cha moyo wangu, usije ukanisaliti ma yakanifika maiti nikazikwa bebi wangu, no, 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 no.
Yani wewe Aznati jamani, mpenzi, najisikia tamu sana yani nikikuona bodi lako jinsi mwenyewe ulivyo na kwa kupendeza pendeza kama Mwarabu fulani yani.
Azinati, wewe ndo kipenzi cha moyo wangu, usije ukanisaliti ma yakanifika.
Najisikia tamu sana yani. Ila sema nini, Basi niahidi kama utoniumiza kweli.
Wala usiwe na shida, wala usiwe na wasiwasi.
Kweli.
Mko wako ni mimi.
Mimi mwenyewe na pia siwezi kukuumiza kwa kweli. Naomba tupendane tu raha starehe. Basi mke wangu twende hivi basi. Ah, kwanza ulikuwa unataka chakula nini leo?
Nitakunywa soda chips kuku.
Au sio? Usiogope, niachie mambo yote mimi mama.
Niendako ni mbali, nachokomba unitunzie mali yangu. Niendako ni mbali, nachokomba unitunzie mali yangu, na usiwaonjesha sali, na ndo dawa ya moyo wangu. Mama Dija, wewe ndo kipenzi cha roho yangu, usije ukanisaliti mi yakanikuta maiti nikazikwa kisa we baby wangu, no, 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 no.
Ndio hivyo. Sasa wewe tutawasiliana tu, tutapigia kwenye imo.
Nikwambie kitu mume wangu, ukienda kazini na mawazo ya kunifikiria mimi hutafanya kazi baba, lakini ukienda na mawazo ya kazi, basi mimi nitaenjoy siku ukija.
Niambie mama. Kweli? Hmm? Ah, kaka tabasamu kako.
Umeona, usiwaze, tuko pamoja.
Mimi roho yangu ni wewe. Ndio maana unanipa moyo mke wangu wewe. Yaani wewe.
Ndio hivyo, nisipo mke wako huko ukienda waniwaza waza watu wengine, bora nikupe moyo ili uniwaze mimi, si ndio?
Ni kweli. Kweli. Na wewe? Nimekwambiaje Makadija? Yaani huku roho yangu naiacha huku. Yaani huku naenda mwili tu.
Usije kawa unamdanganya Baba Hadija, maana mimi mwenzio moyo wangu wote nishakukabidhi.
Ha, usijali. Usijali.
Usije ukaenda huko ukakutana na wengine, mimi ukanisaliti.
Sasa wewe Siwezi kusaliti. Ah, usaliti sasa wewe sikia. Ili nisicheleweshe muda, maana kule ni magari ya kufika sisi kule airport. Nataka acha nipigie bodaboda aje nifuate hapa ili niwahi. Au unasemaje?
Nikuage kwanza mume wangu, maana nitakumisi.
Eh. Wow. Wow. Jamani. Sasa ngoja nimpigie bodaboda hapa mara moja. Eh, aje.
Hapo.
Haya, hata akija hapa. Akija hapa tachukua tunakuondoka.
Ina-
Sijui atakuwa yupo stendi kweli huyu au. Wa rais.
Halo. Eh, vipi?
Asante sana. Sasa hebu njoo nichukue hapa nyumbani mara moja unipeleke stendi hapo nikapande gari zangu airport hapa mara moja.
Eh. Ah,
Eh, chapu.
Ah, basi kuna shida mzee Bukola, nakuja sasa hivi hapo dakika 2.
Ah, njoo hapa nyumba yangu huko kwa mzee Bokola huko, hizi nyumba za huku mbele huko, si unazijua?
Ah, sasa kule lokuta juzi.
Eh, eh, eh.
Hapo haina shida mzee wangu, nakuja sasa hivi.
Haya haya. Atakuja muda si mrefu.
Ah.
Hapa safari ni ya kwa Hadija, nataka nimjue yupo nyumbani ama yuko wapi. Eh, sasa hivi ndio nishajua uhakika kuwa yuko sehemu fulani.
Kwani vipi?
Kwani vipi nini? Nakuuliza, mbona muoga? Wanikimbia? Yaani tumepishana hapa lakini wewe unaingia na sehemu hapo sisi.
Salamu kwanza. Salamu ni muhimu sana.
Umenipa ngazaandika za salamu. Mpaka sema salamu ni muhimu.
Of course, rudi kwenye point. Shida yako ni nini?
Shida yangu mimi nilikuwa nakutafuta kwa muda mrefu wewe. Nilikuwa nakutafuta sana kwa muda mrefu sana. Lakini kwa bahati nzuri au bahati mbaya nimekutana hapa tena hapo na wewe. Etekana tunamalize kiume sasa.
Mimi mwenyewe pia nilikuwa nakutafuta sana. Nilikuwa nakutafuta sana. Nataka kuuliza kuhusu Hadija. Hivi wewe na Hadija, kuna nini kati ya wewe na Hadija kinachoendelea?
Mimi nataka nikuulize wewe na Hadija. Ile siku ile pako uje tuone pale.
Hadija mimi ni mpenzi wangu. Wewe Hadija ni nani wako?
Hadija ni mpenzi wako.
Hadija ni mpenzi wako kivipi? Wewe ulikuja tukuta na mapenzi yetu pale, ukaja na jisimu lako ukajaliangusha pale.
Angalia. Nisikilize kijana. Tena nakuomba unisikilize kwa makini. Hadija mimi ni mpenzi wangu. Sawa? Sasa wewe Hadija ni nani wako?
Acha kutisha wewe. Tena kijana, ishi hapo hapo. Hizo kauli zako ishi hapo, nitakufanyia kitu kibaya sasa hivi.
Angalia. Angalia.
Angalia nini sasa?
Usije ukaninyosha kidole. Kumbuka mimi ni mkubwa wako. Wewe unifikia hata senti. Visikio kama nyama kuongeza.
Wewe kwani unatakaje wewe?
Angalia. Wewe.
Wewe kwani
Siku nikikuona uko na Hadija, siku nikikuona uko na Hadija wewe. Unakiona hiki? Nitakuzungusha hivi kama moja hivi.
Sasa Sikiza nikwambie wewe.
Sawa?
Usinifanye nikachukua maamuzi ambayo yasiokuwa mimi ya lazima. Nitakugeuza korosho sasa hivi wewe na wewe Hadija wako. Wewe usijifanya unapenda Hadija.
Oh, usinitishe bwana.
Hebu chagua moja. Wewe na uhai wako na Hadija. Bora nini? Wewe uhai wako wewe hapo na Hadija bora nini?
Mimi ni bora Hadija.
Bora Hadija.
Bora Hadija.
Sasa sikiza nikuonyeshe leo kama wewe bora Hadija, uhai wako na Hadija bora uhai wako. Si ndio?
Kimerudi bwana. Nisamee babangu, nisamee.
Umejiona kama mtoto wewe.
Nisamee.
Sasa hicho ni kionjo. Utaachana na Hadija au utaendelea kufuatilia Hadija? Hicho ni kionjo tu. Nimekupa kama mfano.
Mimi Hadija sitomwacha. Hadija mimi ni mpenzi wangu. Sikiliza. We nifanyie vimbwango utakavyonifanyia mimi, lakini Hadija mimi simwachi, sawa?
Ah.
Kumbe yani wewe unalingia uchawi. Uchawi wako ndio unaolingia.
Ah.
Eti eh?
Kwa hiyo nimekupa kionjo, alafu nikakuuliza unaachana na Hadija ama achana na Hadija, kwa bado nampenda Hadija, si ndio manake?
Nimekwambiaje? Hadija mimi simwachi.
Nitakukata pua sasa hivi. Kwa hiyo nijibu, utaachana na Hadija ama utaendelea na Hadija?
Ah, yani mimi hata nikiwa kilema, mimi Hadija simwachi. Kwa hiyo ina maana wewe umenikata mguu ili niachane na Hadija? Hadija mimi simwachi.
Wasemaje? Umwacha Hadija?
Nimekwambia mimi Hadija simwachi. Yaani nifanye lolote. Labda nitoe roho, lakini si Hadija mimi kumwacha simwachi.
Ah, kwa hiyo
Saa 8 sasa sijui bodaboda iko hapa.
Nahisi mgurumo huo.
Ah, ndo itakuwa ndo sawa sawa. Salama sana kijana.
Kwema.
Kwema kabisa.
Shikamoo.
Marhaba.
Kwema.
Ujambo?
Jambo.
Kwema kabisa kijana. Sasa naona umefika.
Ndio nimefika.
Sasa Mama Khadija, mimi
Niendako ni mbali, nachokomba unitunzie mali yangu. Niendako ni mbali, nachokomba unitunzie mali yangu.
Nikakuchukua.
Na usiwaonjesha sali, na ndo dawa ya moyo wangu.
Halo.
Eh, Hadija mpenzi wangu, mambo? Uko wapi?
Nipo nyumbani.
Hadija, nakuomba uje huku juu, nimepata matatizo.
Sawa.
Matatizo hata unione tu.
Nipende kwa dhati, Hata ninapopatwa na hali hadi jamaa, wewe ndo kipenzi cha roho yangu, usije nisaliti ma, yakanifika maiti nikazikwa, kipenzi changu, bebi wangu, no, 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 no.
Hadija, nimekatwa mguu kwa ajili yako Hadija.
Kwani kilianza anzaje mpaka ukakatwa mguu?
Mimi sasa nimekutana naye, mimi nilikuwa nimetoka hivi juu hivi, nikakutana naye pale. Kufika hapo mzozo mzozo, dakika za mwisho kwanza akatoa kichwa changu akiweka pembeni, Alafu akakirudisha.
Kichwa kabisa.
Ah, akaniuliza tena utaachana na Hadija au uachani naye? Nikamwambia mimi Hadija nampenda sana, siwezi kumwacha, labda utoe roho yangu ndo nimwache Hadija. Akakata mguu, afu huyo akaondoka.
Eh, Aku.
Sasa nimekuita hapo niahidi, nilikuwa na miguu yangu yote miwili, sasa hivi nimebaki na mguu mmoja. Hivi bado utanipenda Hadija? Hadija, mimi niko tayari kufa kwa ajili yako. Na wewe je?
Nipende kwa dhati hata ninapopatwa na hali hadi jamaa, wewe ndo kipenzi cha roho yangu, usije nisaliti ma, yakanifika maiti nikazikwa, kipenzi changu, bebi wangu, no, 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 no.
Pia mimi nakupenda, niko tayari kufa kwa ajili yako.
Nipende kwa dhati hata ninapopatwa na hali hadi jamaa, wewe ndo kipenzi cha roho yangu, usije nisaliti.